Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman wa ba'd. Naam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, bila shaka tupo salama na tunaendelea vizuri. Na kwa wewe ambaye umekuwa ni rafiki wetu wa karibu sana, umekuwa ukitufuatilia kutokana na maudhui mbalimbali, sisi tunasema ahsant wa jazakallahu khaira kwa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kuwa ni mwenye kujipatia maarifa. Endelea kufanya hivyo, lakini pia kwa kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kusikiliza, lakini kadhalika si kusikiliza peke yake, akapata fursa pia ya kuweza kushare kwa wengine. Mimi nasema pia jazakallahu khaira wa barakallahu fik, kwa sababu umewakumbusha wengine khairi. Naam, leo tutaendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala na darsa letu, na ni mwendelezo wa masomo mbalimbali hapa Tahfidh Online Madrasa. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza somo la sira, lakini nikumbushe tu somo la sira tulijifunza wiki ama miezi kadhaa ya nyuma iliyopita, na tuliweza kuishia katika kipengele cha vita vya Hudaibia, something like this. Ikiwa leo ni tarehe 27 Rabiu Thani 1447 Hijiria, ikiwa sawa na tarehe 19 Oktoba 2025 Miladia. Karibu sana na tunafanya mwendelezo wa darsa zetu, na ninakuongozea darsa hili kwa siku hii leo biidhnillahi lkarim. Jina langu naitwa Ustadh Abu Mahiri Melekwa. Naam. Leo insha Allahu taala, na nyinyi ambao mupo darasani hapa kwa WhatsApp, leo biidhnillahi subhanahu wa taala, hebu tuende tukajifunze Sehemu hii as-sanatu sabia min alhijra, fungua ukurasa wa 11. Naam, ukurasa wa 11 peji ya juu pale, as-sanatu sabia min alhijra. Tuweze kutazama the incidents, the events that took place during that as-sanatu sabi'atu min alhijra, mwaka wa saba wa hijra, tuweze kujua nini ambacho kimeweza kujiri kwa kipindi hiko, tuweze kufahamu mangapi ambayo yameweza kuzungumzwa katika hiyo as-sanatu sabi'atu min alhijra. Kila mmoja ameshafungua kitabu, mmoja awashe maiki kwa ajili ya kuweza kunitikia. Kila mmoja ameshafungua kitabu, ama kabla sijaanza sije mtu akawa hata sehemu ambayo anatakiwa kusoma haioni. Kila mmoja ameshafungua kitabu.
Ndiyo, shafungua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. As-sanatu sabi'atu min al-hijra. Darasa letu la sira leo tutakwenda kutazama mwaka wa saba wa hijra, kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa saba nini kilitokea? Naam. Anasema fi sanati sabi'ati hadathat ghazwat Khaybar. Sawa sawa, eh? Katika mwaka wa saba, katika huu mwaka wa saba anasema iliweza kutokea vita vya ghazwa, I mean ghazwat Khaybar, viliweza kutokea vita vya Khaybar. Sawa sawa, eh? Wa ghazwat Wadi al-Qura, Wadi al-Qura. Sawa sawa, eh? Na pia viliweza kutokea vita vya hawa Wadi al-Qura, na kimsingi hizi zilikuwa ni safari za kijeshi dhidi ya makabila ya Kiyahudi na mengineyo ambayo yalikuwa yamekaa katika maeneo hayo. Kwa hiyo Khaybar ilikuwa ni ngome kuu ya Wayahudi, ndio maana ikaitwa Khaybar. Khaybar ni ngome kuu ya Wayahudi. Hapa chini tafsiri yake wamesema madinatu huzur fi fawqa almadina arba'u, naam, madinat dhata husun. Kwa hiyo hii kwamba Khaybar ilikuwa ni ngome kuu ya Wayahudi. Kwa hiyo nini kilitokea? Wa ghazwat Wadin, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Khaybar. Sawa sawa, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kuelekea Khaybar liqitalin sukaniha Bani Nadhir. Sawa sawa, eh? Ili akapigane na wakazi wake ambao ni wanaitwa waliokuwa katika maeneo hayo, ambao wanaitwa Bani Nadhir. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kuelekea Khaybar ili aende akapigane na hao wakazi ambao waliokaa katika hizo sehemu, Alladhi kanu a'zamu muhajji lilahzabi yawm al-Khandaq. Sawa sawa, eh? Ambao walikuwa wamekubaliana kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Hudaibia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo alladhi kanu a'zamu muhajni al-ahzabi yawm al-Khandaq, ambao hao wakazi wa hapo walikuwa wamekubaliana, si ndio, eh? Ambao walikuwa wamekubaliana kwamba waende wakampige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alladhi kanu a'zamu muhajji lilahzabi yauma al-Khandaq. Sawa sawa, eh? Ambao kimsingi hawa watu, sawa sawa, eh? Hawa watu ambao walikuwa wanaishi katika hayo maeneo, hawa watu ambao walikuwa wakiishi katika hayo maeneo, kanu a'zam, ambao walikuwa ni wachochezi wakubwa Sawa sawa, lilahzabi yawm al-Khandaq, sawa sawa, wa kundi la Khandak, kwa maana ya siku ya Khandak hawa walikuwa ni wachochezi wakubwa wa hivi vitu. Sawa sawa, Falamma wasala almuslimuna ila husuni Khaybar, falamma wasala almuslimuna ila husuni Khaybar, Waislamu walipokuwa wamefika kwenye ngome za Khaybar, rafa'u aswatahum, walipaza sauti zao, bitakbir, kwa kufanya takbir, yani takbir ni kusema Allahu akbar, wadua, na kuomba dua. Faqala lahum alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, arba'u ala anfusikum, sawa sawa, Urba'u ala anfusikum, kwa maana kwamba tulieni, yani tulia, punguzeni sauti, sawa sawa. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, sawa sawa, Kwa sababu nyinyi hamumuombi kiziwi wala mtu ambaye yani kwa maana au kitu ambacho hakipo. Innakum tad'una samian qariban, nyinyi mnamuomba mtu, mnamuomba aliyekuwa msikivu na aliyekuwa karibu. Kwa hiyo baada ya Waislamu kufika katika ile eneo, rafa'u aswatahum, walinyanyua sauti zao, yani kwa kusema takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, si ndio? Kwa sauti kubwa, wa dua, na kuomba dua kwa sauti kubwa. Faqala lahum alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akawaambia, arba'u ala anfusikum, tulieni, punguzeni sauti. Fa innakum la tad'una asamman wala ghaiban, sababu nyinyi hamumuombi aliyekuwa kiziwi, yani nyinyi hamumuombi kiziwi, wala ghaiban, wala asiyepo, kwa maana aliyekuwa asiyekuwepo karibu. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, innakum, hakika yenu nyinyi, tad'una samian qariban, munamuomba aliyekuwa mwenye kusikia na aliyekuwa karibu. Thumma qata'a almuslimuna, sawa sawa, Kisha Waislamu wakakata nini? Nakhlul yahud, wakakata mitende ile ya Mayahudi, Wahasaruhum sittata ayamin, na wakazingira kwa muda wa siku sita ile eneo. Liyujibiruhum ala at-taslim, sawa sawa, Kisha kwa maana wakalizingira ile eneo kwa muda wa siku sita, liyujbiruhum ala taslim, kwa ajili ya kuwapa khiari ya wao kuweza kujisalimisha, yani kwa maana kujisalimisha, sawa sawa, Yani wajisalimishe wao wenyewe, maana kwamba wale ambao waliokuwepo maeneo ya pale baada ya Waislamu eneo lile kulizingira kwa muda wa siku sita na wakakata ile mitende na kadhalika, ilikuwa ile ni hali ya kuwatengenezea hofu wa wale makafiri ili waweze kujisalimisha kwa Waislamu, sawa sawa, Kwa hiyo maana yake kwamba kujisalimisha hapa maana yake ni aidha kubaki kufanya kazi kwenye mashamba hayo kwa makubaliano na Waislamu, ama waondoke katika hayo maeneo, si ndio eh? Naam. Wa fil yaumi sabi'i, sawa sawa eh? Sasa katika siku ya mwisho, siku ya saba, a'ta Rasul sallallahu alayhi wasallam arraya, Mtume sallallahu alayhi wasallam Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wapi mbona inanipotea? Wa fil yaumi sabi'i, na siku ya saba, sawa sawa, A'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrayata Ali bin Abi Talib wa kana yashtaki raji'u ainihi fataf'ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fihima fashafahuma ka'an lam yakun bihima shay'un. Sawa sawa, Na ile siku ya saba, kwa maana kwamba tukumbuke Waislamu waliweza kuzingira, sawa sawa, Tukumbuke Waislamu waliweza kuzingira haya maeneo, waliweza kuzingira lile eneo kwa muda wa siku saba, si ndio, Kwa hiyo baada hiyo siku ya saba, siku sita, baada hiyo siku ya saba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa arraya. Arraya ni naweza tukasema ni kama bendera, Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib wa kana yashtaki, sawa sawa, Na alikuwa Ali radhiallahu anhu akiwa analalamika sana kwa maumivu, waja ainaihi, sawa sawa, Wa kana yashtaki waja ainaihi, Ali radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akilalamika kwa maumivu kwenye macho yake. Fatafala Rasul sallallahu alayhi wasallam fihima, sawa sawa, Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanya nini? Yani tuseme kama akawatemea mate. Fashafahuma Allahu ka'an lam yakun bihima shay, sawa sawa, Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemponya kana kwamba hakukuwa na ubaya wowote. Kwa hiyo Ali radhiallahu ta'ala anhu akawa analalamika sana na kulia kwamba yani macho yake akawa yanamuuma, kuna kitu kilimuingia katika macho yake. Kwa Mtume sallama akawa amemtemea mate, ikawa ni kinga ile. Thumma ja'ala almuslimuna ala Khaybarin, sawa sawa, Thumma hamala, sio ja'ala. Naona maandishi kidogo yanafutika futika, ndio maana ananipa tabu kidogo katika kuyatafsiri. Naam, thumma hamala almuslimuna, sawa sawa, Kisha Waislamu wakawa yani wamelimiliki ile eneo ala Khaybar, Hatta ftatahuha, sawa sawa, Mpaka wakafanikiwa kuweza kufanya nini? Kulifungua, sawa sawa, Kwa maana kwamba kulitawala lile eneo, kwa maana kwamba eneo likawa ni la Waislamu lile, sawa sawa, Eneo lile likawa ni la Waislamu sasa, sawa, Wataradu sukanuha, wakawa wamefanikiwa kuweza kuwafukuza wale wakazi wa maeneo yale. Waghanimu minha ghanaima kathira, wakawa wamefanikiwa kupata mifugo mingi ya kutosha. Min jumlatiha awani min nuhasin wa fakharin, qala lahum rasul sallallahu alayhi wasallam iktasaluha wa tabakhu fiha. Sawa sawa, Kwa hiyo baada ya Waislamu kuweza kuizingira ile sehemu, sawa sawa, Baada ya Waislamu kuweza kuivamia ama kuizingira ile sehemu, hata tatahuha, mpaka wakafikia hatua ya kufungua, kwa maana kuiteka, kuweza kuimiliki. Wataradu sukanuha, wakafanikiwa kuwafukuza wale ambao wakazi wake. Waghanimu minha ghanaima kathira, na wakachukua ngawira nyingi sana, Wakafanikiwa kupata mifugo mingi, ngawira nyingi sana. Min jumlatiha awani min nuhasin wa fakharin, ambapo kutoka humo vilipatikana vitu vikiwemo kama vile nini tunasema nuhasin wa fakharin, sawa sawa, Wamefanikiwa kupata vitu kama an-nuhas. Nuhas tunaweza tukasema ni vile vyombo vya shaba, sawa sawa, eh? Wa fakharun, na vyombo vya mfinyanzi. Mfinyanzi viko maana vitu tofauti tofauti. Qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akawaambia igtasaluha wa tabakhuha, akawaambia kwa maana kwamba viosheni, si ndio eh? Viosheni, watabakhu fiha, na mutumie hivyo vyombo kufanya nini? Kupikia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kimsingi tunaona kwamba hapa Uislamu ulipata ushindi baada ya Waislamu kuweza kuvamia ile sehemu na kuweza kufanikiwa kuwafukuza wale wakazi wake. Lakini sio tu kuwafukuza wakazi wake, ikawa ni sehemu ambayo ya Waislamu sasa kwa muda ule, na wakawa wamefanikiwa kupata ngawira. Ngawira ni vile vitu ambavyo wamevipata baada ya kuwafukuza wale waliokuwa wakikaa pale, mfano wanyama, vyombo, nini, mitende ile nini, kama walikuwa na vyakula, kama walikuwa na nini, vyote vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia vitumieni. Kwa hiyo katika vyombo vile akawaambia viosheni hivyo vyombo, watabakhu fiha, na mnaweza mkavitumia katika kupika. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo story fupi kuhusu mwaka wa saba, kitu gani ambacho kiliweza kutokea katika huo mwaka wa saba. Ili kila mmoja aweze kujua scenario fupi kuhusu huu mwaka wa saba, kitu gani ambacho kilitokea. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo bila shaka hapo tumepata japo mwongozo wa namna gani, si ndio eh? Namna gani hivyo vita vilivyokuwepo na namna gani ambavyo Waislamu walifanikiwa kuweza kuizingira ile sehemu na kuuteka ule mji na kuuteka mji ule. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kuweza kujua story inahusu nini, lakini pia kwa nini imetokea hivyo, na hatma ya waumini wa Kiislamu ilikuwa katika mazingira gani. Ni vyema kila mmoja kuweza kufahamu na kujua, na tukaweza pia kusoma ili tuwe na ufahamu uliokuwa mkubwa na wenye kutosha. Sasa kama kuna mtu mwenye yote mwenye swali, basi aweze kuanza kuuliza ili kabla tujaendelea mbele katika kipengele kingine, katika hii kipengele iwe pawe papo clear. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali anahitaji kujua kuhusu hiki ambacho tumekisoma, basi aweze kuuliza, lakini kama hakuna, basi tuweze kusonga mbele. Lakini pia nawakumbusha msiache kuweza ku practice zile video ambazo zimetumwa katika group, I mean katika YouTube, kwa sababu mtihani upo na utakuja, na ukishakuja mtihani ndio tutajua kwamba wangapi ambao walikuwa wakisoma, eh? Na inshallah tutatuma timetable ya namna gani mitihani itakavyokuwa na vitu vingine kama hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, ndio
Ile kama sijalipata YouTube na mwanzo ndio mwanzo kulianza kupata hizo na sijaona.
ya kuelewa.
Mimi ndio mwanzo kulianza ile somo la sera na nimelisearch YouTube sijalipata na za mwanzo na watu wanafika mbali.
Nafikiri ni peji kadhaa tu ambazo zimetanguliwa. Sawa eh? Sio peji nyingi ambazo
Sasa
zimekupita. Kwa hiyo inshallah tutajaribu kuweza kufanya revision tuone tutaweza kukava vipi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, eh? Inshallah. Naam. Sasa twende katika sehemu hii inaitwa Fathu Fadak wa Sulhu Taima wa Ghazwat Wadi al-Qura. Wadi al-Qura. Naam. Hapa tunakwenda kusoma vitu kadhaa. Tunakwenda kusoma Fathu Fadak, ushindi wa Fadak tutakuja kujua inshallah. Wa sulhu, hii ni nini? Taima, ndio eh? Na mkataba wa amani wa Taima, wa ghazwat Wadi al-Qura, na vita vya Wadi al-Qura. Inshallah tunakwenda kuvisoma hivi vitu. Naam. Namba moja anasema baada fathi Khaybar, baada ya ushindi ule wa Khaybar, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam min Yahudi Fadak at-ta'at fasalahuhu ala haqni dimaihim wa taraka amwalihim. Baada ya ushindi wa Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataka wale talaba Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama aliwataka min Yahudin Mayahudi Fadak, Mayahudi wa Fadak, sawa sawa wafanye nini? Ataata, watii, faswalahuhu, kwa maana watii sheria, watii amri za Waislam. Faswalahuhu ala haqni dimaihim, basi wale Mayahudi walikubali na walifanya naye amani, kwa maana wakakubaliana sawa sawa Wataraka amwalihim, na kwa maana kwamba walifanya makubaliano ya amani ya kuacha damu zao zisimwagwe, sawa sawa Wataraka amwalihim, na wakaacha mali zao, kwa maana kwamba wakawa wametii sheria. La otherwise ingekuwa imetokea vita ambayo ingesababisha mali kuvurugika na mali na damu pia kuweza kumwagika, sababu kwenye vita atapigwa mwanamke, atapigwa mwanaume. Kwa hiyo kimsingi nini maana ya Fadak? Fadak ilikuwa ni kijiji cha Mayahudi ambacho kipo karibu na Khaybar, eh? Na kwa hiyo walipoona kile ambacho kilichokuwa kimetokea katika vita vya Khaybar, wao wenyewe walifanya nini? Walijisalimisha haraka sana, sawa sawa eh? Walijisalimisha haraka sana kwa amani ili kuweza kujinusuru, kwa sababu walishaona Waislamu wameweza kuzingira ile eneo. Kwa hiyo hawa watu wa Fadak, watu ambao walikuwa wakiishi katika ile eneo, kwa hiyo wakaona kabisa hii itakuja kuwa changamoto. Kwa hiyo ikawa mali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa ikawa ni kwa maana kwamba wakawa wamejisalimisha wao wenyewe kwa kutii zile sheria na kanuni ambazo Waislamu walikuwa wanazitaka. Wataraka amwalihim, na pia wakawa wameacha zile mali yao. Kwa hiyo neno Fadak, kwa Fadak ni sehemu ya kijiji ambacho kilikuwa wakazi wake walikuwa ni Mayahudi na ilikuwa ni kipo karibu na Khaybar, sehemu ambayo ilifanyika vita vile vya kwanza eh. Kwa hiyo baada ya kuona kile ambacho kimetokea Khaybar, wakaamua wajisalimishe. Kwa hiyo wakawa wamefanya. Baada ya hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataka waweze kujisalimisha kwa kutii, na wao wakafanya hivyo. Kwa hiyo wakaacha mali zao na kila kitu. Walamma samia yahudun naimaa ma halla biyahudin Khaybar salahu Rasul sallallahu alayhi wasallam ala daf'i aljizya wa makathu fi biladihim aminina. So sawa eh?
Kwa hiyo baada ya tunasema kwamba samia Yahudu, baada ya Mayahudi wa Taimaa kuweza kufanya nini? Kusikia ama waliposikia ma halla biyahudi, yale ambayo yalikuwa yamewapata Mayahudi wa Khaibar, sawa sawa, Salahu Rasul sallallahu alayhi wasallam, walifanya amani na Mtume sallallahu alayhi wasallam ala daf'i aljizya, kwa kutoa jizya. Nini maana ya jizya? Jizya ni kodi, yani kwa kutoa kodi ya ulinzi. Wamakathu fi biladihim aminina, ndiyo Na wakabaki katika miji yao wakiwa salama. Kwa hiyo baada ya Mayahudi wa Taimaa waliposikia yaliwapata yale ambayo yaliyotokea kwa Mayahudi wa Khaibar. Kumbuka hii sehemu yote ilikuwa inakaliwa na Mayahudi. Kwa hiyo baada ya Mayahudi wa Taimaa kusikia yale ambayo yaliyotokea kwa Mayahudi wa Khaibar, kilichotokea nini walifanya? Walifanya amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa jizya, wakawa wanatoa kodi ya ulinzi, sawa sawa. Kwa hiyo wakabaki katika miji yao wakiwa salama, Waislamu hawakuweza kuwadhuru wala, kwa sababu watakapokataa kutii kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ama wale Waislamu wanachokuwa wanawaamrisha wale, yapo ndio inapokuwa tatizo. Lakini wale walikubali, na pia historia inatuambia baadhi yao pia walikubali kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Taimaa, nini maana ya Taimaa? Taimaa ilikuwa ni eneo la, tunaweza tukasema kama la Wapalestina. I'm not sure about it, lakini inasemekana kwamba ni eneo la Wapalestina ambapo kwa jinsi nilivyofanya research inasema kwamba ni eneo la Wapalestina ambapo ni kaskazini magharibi mwa nchi za Kiarabu zile. Kwa hiyo hawa watu walipendelea sana amani kuliko vita. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoona tu, waliposikia tu kile kitu, wakawa wamefanya nini? Wakawa wamefanya amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanapendelea sana masuala ya amani kuliko vita. Kwa hiyo na neno jizya ni kodi. Kwa hiyo ile hali ambayo waliokuwa nayo iliweza kuwalinda kuishi kwa amani chini ya utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo hawakuwa ni wenye kufanya ukaidi wa aina yote, na ndio maana wakawa wameendelea kuendelea kukaa katika ile eneo. Namba tatu anasema wadaa alayhi salatu wassalam yahudan wadi alqura ila taa. Sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita Mayahudi wa Adi, sawa sawa, wadi alqura, kufanya nini? Kuingia katika utiifu, kwa maana kuingia katika amani. Sawa sawa, Wastopishe vita, waingie katika amani. Faabau, hawa watu sasa walienda kinyume kabisa, walikataa. Waqatalu almuslimina, na akawapiga vita Waislamu, walikataa na wakawapiga vita Waislamu. Sasa Wadi al-Qura hii ilikuwa vipi? Wadi al-Qura hii ilikuwa ni sehemu ya mji ambao asili yake kuna mabonde sana, na ilikuwa ni eneo ambalo Mayahudi, sawa sawa, Eneo ilikuwa ni eneo ambalo ni eneo lingine la Mayahudi, ni tofauti na lile pale, eneo lingine la Mayahudi ambalo lilikuwa kati ya Madina na Khaibar, na hii kidogo ilikuwa ni kinyume na Fadak na Taimaa. Kwa hiyo wao waliamua kupigana na Waislamu, sawa sawa, Kwa hiyo hawa walikataa na vita vikawa vimeendelea. Walikataa na wakaanza kupigana na Waislamu, kwa sababu Waislamu kipindi hicho walikuwa wanataka kuiteka ile miji ya karibu, kila sehemu ambayo Mayahudi wapo waweze kuichukua na waweze kuitawala. Kwa hiyo baadhi walifanikiwa, lakini huu mji wa Dawil Qura, hawa watu hawa wa mji huu walikataa. Si Wadi al-Qura, sawa sawa, Wadi al-Qura, hii sehemu hii ya Wadi al-Qura, hawa wakazi wa hapa wakawa wamekataa na wakaanza kupigana na Waislamu. Na baadaye nasema faqatalahumul muslimuna wa ghanamu minhum kathira thumma taraka ar-rasul sallama al-ardha li ahliha.
Yazraunaha bishatari ma yukhrijuna minha wakadhalika sanaa bi ardhi Khaybar. Kwa Waislamu wakawa wakawapiga vita. Kwa hiyo manake wakafanikiwa kupigwa wale watu na Waislamu wakapata ngawira nyingi sana Waghanamu minhum kathira, wakawa wamepata ngawira nyingi. Thumma taraka rasulu sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini? Aliwaachia al-ardhu li ahliha, ile ardhi waendelee, kwa maana akawaachia wale wakazi wa pale ardhi ile waendelee kuilima. Yazraunaha bishatrin ma yukhrijuna minha, sawa sawa ambapo walifanikiwa kutoa nusu ya mazao ambayo yaliyotoka humo. Wakadhalika sanaa bi ardhi Khaybar, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo alivyofanya katika ardhi ya Khaybar. Kwa hiyo baada ya ushindi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallama alitumia mfumo wa musaqat. Musaqat ni ule mfumo wa kugawanya mazao Kwa maana kwamba aliwaruhusu Mayahudi kuendelea kulima katika ardhi kwa masharti ya kutoa nusu ya mavuno kwa waumini wa Kiislamu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uamuzi wa kipekee wa kiuchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye mwanauchumi pia. Kwa hiyo baada ya kuwapiga, Mtume sallama hakutaka kuwafukuza. Sawa sawa Thumma taraka Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa amefanya nini? Amewaacha wale watu wa pale, akawa amewaachia nini? Akawaachia ardhi yao. Yazrauna, wakawa wanalima, bishatari ma yukhrijuna minha. Kwa hiyo wakawa wanagawana Waislamu nusu ya kile ambacho amekipata. Kwa hiyo maana kama amepata ekari 10, 5 za Waislamu, 5 za kwao. Wakadhalika sana bi ardhi Khaybar. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo kilitokea kwa vita vya Khaybar vile. Bi ardhi Khaybar, katika ardhi ya Khaybar pia Waislamu walifanya hivyo hivyo, si ndio? Kwa hiyo Mtume sallama alitumia mbinu kwamba tumewapiga, tumewaweza, endeleeni kulima, endeleeni kufanya shughuli za kiuchumi katika eneo lenu, lakini kitu ambacho mtakachokuwa mnakilima mnagawana na Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wakawa wamepata chakula kupitia utaratibu ama mfumo huo. Si kama naeleweka vizuri. Haya, namba hiyo 5 anasema faamina almuslimuna sharra alyahud waraja'u ila almadina muayyid bin dhafirina, muayyidina dhafirina, sawa sawa. Faamana au faamina almuslimina muslimuna. Kwa hiyo Waislamu walikuwa salama, sawa Sharra alyahudi, kutokana na shari za Mayahudi, kwa maana hawajaweza kudhurika. Warajau ila almadina, na waliweza kufanikiwa kurudi katika mji wa Madina. Nini? Muayyidina dhafirina, sawa sawa, wakiwa wameungwa mkono na Allah subhanahu wa ta'ala, pia wakiwa ni washindi, sawa sawa. Muayyidina kwa maana walipata ayid, manake wameungwa mkono wakiwa wamepata nguvu kutoka kwa Allah na wakiwa ni washindi. Kwa hiyo manake hiyo ndio scenario ya mwaka ambao wa Fathu Khaybar, Fathu Fadak wa Salhu Taima wa Ghazwat Wadi al-Qura. Hiyo ndio ilivyokuwa kwa kipindi hicho. Sijui inaeleweka vizuri eh? Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukapata taswira na kujifunza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna muda alikuwa anatumia akili zaidi kwamba nyinyi tayari tumeshawashinda vita, sawa sawa, eh? Tumeshawashinda vita, sasa nyinyi limeni pesa ama haya mazao tutakuwa tunagawana, sawa sawa. Kama hamtaki tulianzishe lingine. Manake wale wakawa wametii, wakawa wanagawana nusu ya kile ambacho kinapatikana katika hayo mazao yao, na ndivyo ambavyo ilitokea pia katika vita vya Khaybar, katika ardhi ya Khaybar ilitokea pia the same thing. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tumeweza kuyang'amua.
Kwa hiyo twende katika sehemu hii inayoitwa Umratul Qadha, sehemu inayoitwa Umratul Qadha, maana yake ni nini na vitu gani ambavyo vimeweza kuzungumzwa katika hii mada, katika hii Umratul Qadha. Haya, lamma ahalla Dhulqa'dat, si ndio eh? Ngoja niweke kitabu changu vizuri hapa, zoom tena. Maandishi yake jamani yanashindwa kuona vizuri, ni madogo sana. Ngoja tu zoom. Okay. Haya, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujifunza kitu kinaitwa Umratul Qadha. Asema lamma ahalla Dhulqa'dat min as-sanati as-sabi'a kharaja ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama biman ma'ahu liyaqdhu umratahum allati mana'ahum al-mushrikuna minha fi sulhu al-Hudaybiyah. Tunakwenda kusoma kitu kinaitwa Umratul Qadha, yani umra ya kulipa deni, kulipia, yani kulipa deni. Ipoje? Asema lamma ahalla Dhulqa'da min as-sanati as-sabi'a, sawa sawa eh? Mwezi wa Dhulqa'da wa mwaka wa saba ulipoingia mwezi wa Dhulqa'da, sawa sawa katika mwaka wa saba, anasema kharaja rasulu sallallahu alayhi wasallama, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama biman ma'ahu, akiwa na wale ambao waliokuwa nao pamoja, liyaqdhu umratahum, sawa sawa ili wakalipize ile umra yao, allati ambayo manaahumul mushrikuna minha, ambayo walizuiwa na wale washirikina wale, fi sulhul Hudaybiyah, katika ule mkataba wa Hudaybiyah. Kama tunakumbuka vizuri, Mtume sallama alikuwa na mpango wa kwenda kufanya umra, sawa anatoka Maka kwenda Madina kwenda kufanya umra, lakini alizuiwa na wale washirikina. Kama tunakumbuka vizuri, nilishaelezea. Kwa hiyo ilikuwa ni kutimiza ahadi ambayo ilitolewa na Quraishi katika mkataba wa Hudaybiyah, na kwamba Waislamu wangeruhusiwa kurudi mwaka uliofuata. Kwa hiyo by that time Waislamu walizuiliwa kuweza kufanya nini? Kwenda kufanya ibada yao, walizuiliwa, wakazuiliwa, kama tunakumbuka story vizuri. Kwa hiyo sasa Mtume sasa wale wakawa wamefanya nini? Wakasema kwamba nyinyi mtakwenda kuhiji mwaka unaokuja, sio sasa hivi. Mtakwenda kuhiji mwaka unaokuja, sio sasa hivi. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kumbuka hile ilikuwa ni mwaka wa sita. Mwaka wa saba wale Makuraishi wakawa, kwa maana mwaka wa sita wakawaambia Makuraishi, nyinyi mwaka wa saba ndo mtakwenda kuhiji, kwa maana not this year, next year ndo mtakwenda kuhiji. Kwa hiyo baada ya kufika ule mwaka wa saba na kutokana na ule mkataba walioweka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameongozana na watu ambao waliokuwepo nao kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo ibada. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Umratul Qadha. Si kama naeleweka vizuri eh? Tamam.
Waqad hamala ma'ahu fi hadhihi almarra, na katika safari hii Mtume sallallahu alayhi wasallama alibeba pamoja naye assalahu khawfan min ghadari Quraishi, alibeba silaha za kutosha, ikiwa ni nini? Kutokana na kuhofia juu ya usaliti wa wale Makuraishi, kwa sababu Makuraishi pengine wangeweza kuwasimamisha tena kwamba msihiji tena mwaka huu, mtakuja kuhiji next year. Inawezekana pengine Makuraishi wangewafanyia hivyo. Kwa hiyo Mtume sallama by this time qad hamala ma'ahu fi hadhihi almarra, alibeba nini kwa wakati huu? Alibeba silaha khawfan min ghadari Quraish, akiwa anahofia yani vitimbi ama usaliti wa Makuraishi, kwa sababu Makuraishi hawaeleweki, wanaweza tena wakawazuia, wakawasimamisha, wakawaambia mtakwenda tena kufanya umra, msiende kufanya umra mpaka baada ya miaka 10. Kwa hiyo walijiandaa kwamba wakituzuia basi kitawaka. Namba tatu anasema walamma wasala ila marra adh-Dhahran, sawa sawa eh? Baada falamma wasala, walamma wasala, na walipofika ama alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa Marra adh-Dhahran, sehemu hiyo inaitwa Marra adh-Dhahran, alimat Quraishi biqudumihi, sawa sawa No, hapa sio sehemu hii. Walamma wasala ila Marra adh-Dhahran, walipo na alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama Marra az-Zuhran, kwa maana alipofika Marra Zuhran, Marra Zuhran, takuja nitazame vizuri tafsiri yake hii. Alimat Quraishi biqudumihi, Makuraishi waliweza kujua juu ya kuwasili kwake, sawa sawa Fakhafat, sawa sawa basi walihofu, sawa sawa, Makuraishi walikuwa na hofu. Wa arsalat lahu shubana minha, na akawa wamempelekea ujumbe wa kumkemea ama kumlaumu, sawa sawa Hii imekaa vipi? Nini maana ya Marra az-Zahran? Marra Zuhran az-Zahran, hili sio jina la mtu. I mean, hii sio jina la mtu kwa sababu neno inapokuja ila inaonyesha ila al-makani, kwa maana mfano adhhabu ila al-masjid, hii inakuwa ni kama to, I'm going to the masjid, I'm going to. So once he reached to that point, hii ndio inaweza ikawa tafsiri yake. Kwa hiyo ila hii inasimama ni sehemu ya, ina indication ya sehemu, si indication ya eneo yani ya jina la mtu. Hii ni indication ya sehemu, sawa sawa. Kwa hiyo walamma wasala az-Zahran, na alipokuwa amefika sehemu hii, amarra az-Zahran, sehemu hii alipokuwa amefika, sawa sawa. Kwa hiyo Marra Zahrani ni eneo ambalo lipo karibu na Makka, na ilikuwa kimsingi ni hofu ya Makuraish ambaye ilitokana na idadi kubwa ya Waislamu, karibu Waislamu 200 ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni idadi karibu ya watu not 200, 2000, sawa sawa. Na walikuwa wamejiandaa kijeshi, kwa maana walikuwa wameshajiandaa kwa namna yote ambayo itakayotokea. Kwa hiyo walama, kwa hiyo ilipofika wakafanya nini? Wale Makuraishi wakatambua biqudumi, sawa sawa. Wakawa wamefanya nini? Wametambua, alimat Quraishi biqudumihi, sawa sawa. Wakajua kwamba Makuraishi, hapa kuna jambo hapa. Fakhafat, wakawa wamepatwa na hofu ya haraka. Wa arsalat lahu shubana minha, na akawa wamempelekea ujumbe yani ujumbe wa kukemea, ujumbe fulani hivi kwamba bwana, tutakuja kujua nafikiri zaidi kwenye tafsiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, qalu lahu ya Muhammad, kwa maana wale Makuraishi baada ya kuona ile hali wakawa wamempeleka mjumbe, wakasema nini? Qalu lahu, wale Makuraishi wakasema ewe ya Muhammad, Sawa sawa, wakasema ule ujumbe wa Quraishi ule, wakawa wamesema yule ambaye amemtuma, ma uriftu bil ghadri saghiran wala kabiran wa inna lam nahduth hadathan fa akhbarahum rasul sallallahu alayhi wasallam annahu yuridu al-umra la qitala lahu.
Kwa hiyo baada ya wale Makuraish kuweza kuwaona wale Waislamu, idadi ya Waislamu wanakuja wengi wakiwa wamejivalia kijeshi na wana silaha na kadhalika, Makuraishi wakawa wamepata hofu, wakatuma ujumbe waonyo fulani, ujumbe wa kumpelekea. Qalu lahu, katika ule ujumbe sasa unasema, ya Muhammad, e Muhammad, ma urifta bilghadri, sawa sawa, Wewe haukujulikana kwa usaliti, swaghiran, usaliti mdogo, wala kabiran, wala usaliti mkubwa. Wa inna lam nahduth hadathan, sawa sawa, Na wala sisi hatujafanya uvunjifu wowote wa mkataba, kwa maana hatujakwenda kinyume na mkataba ambao tumeuweka. Fa akhbara lahum rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameeleza ya kwamba annahu yuridu al-umra, yeye anaelekea kwenda kufanya umra, anakusudia kwenda kufanya umra tu, na la qitala lahum, yeye hakusudii kwenda kupigana nao vita. Kwa hiyo manake baada ya kuona lile kundi la Waislamu karibu 2000 wakiwa wamevalia kijeshi na silaha sawa sawa, walipofika sehemu Marra Dhahran, alimat Quraish, Makuraishi wakawa wameshtuka, yule kupita kwao wakawa wameshtuka. Fakhafat, ikawajia hofu, wa arsalat lahu shabana minha, wakamtuma kijana kwa ajili ya kwenda kupeleka ujumbe. Ujumbe ndio ukawa unasomeka katika ile taarifa yao. Qalu ya Muhammad, wakasema ewe Muhammad, ma urifta bil ghadr, wewe hujulikani, sifa yako sio usaliti, yani wewe haujulikani kwa kuwa na sifa ya usaliti mdogo wala mkubwa. Mbona tulishakubaliana kwamba sisi tumesitisha hivi vitu, sasa mbona unakuja na silaha? Kwa hiyo walipata hofu. Kwa hiyo Mtume wa sallam akawa amewaweka sawa kwamba sisi dhumuni letu kubwa si kwenda, si kupigana vita, isipokuwa ni kwenda kufanya nini? Kufanya umra. Naam. Kwa hiyo kulingana na makubaliano ya Makuraishi ya zamani kwamba wamesitisha, sasa hivi mbona tena mnakuja na silaha? Kwa hiyo wakawa wamepata mshtuko fulani. Walamma qaruba dukhul muslimina Makka, na Waislamu walipokuwa wamekaribia kuingia katika mji wa Makka, kharaja almushrikuna minha karihina ru'yat almuslimina yatufuna bilbaiti alharam. Sawa sawa, washirikina walitoka nje ya mji, nje ya mji, sawa sawa, kwa maana walitoka nje tuseme, kharaja almushrikuna minha, walitoka haraka sana, sawa sawa, karihina ru'yat almuslimina, wakiwa wamechukizwa sana baada ya kuwaona Waislamu yatufuna bilbaiti alharami, wakiwa wanazunguka wakifanya tawafu, yani wakifanya ibada ile ya umra katika ile eneo, wakiwa wanatufu alkaaba, sawa sawa. Kwa hiyo na inasemekana kwamba makubaliano ya Makuraishi walitakiwa kuondoka Makka ili Waislamu waendelee kufanya ibada ile ambayo wameiendea kwa utulivu, sawa sawa. Kwa hiyo hii kharaja almushrikuna minha, kwa hiyo walitoka katika ule mji wa Makka karihina, wakiwa wamechukia, wamekunja nyuso kweli kweli, ru'yatil muslimina, wakiwa wanawaona Waislamu wanazunguka ile Alkaaba. Kwa manake tukumbuke sababu ambayo iliyowafanya hawa wapigane na Waislamu ama wawazuie Waislamu katika ule mwaka wa 6 ilikuwa ni Waislamu wanakwenda kufanya umra, si ndio bana? Wakawazuia, wakawaambia nendeni, mtakuja next year. Next year imefika, kwa kuwa walishafanya makubaliano baada ya Waislamu kuingia katika mji wa Makka, wale washirikina, makubaliano, miongoni mwa makubaliano ambao walifanya ni mojawapo watakiwa kutoka katika ule mji wa ili waache Waislamu waweze kufanya ibada zao vizuri. Kwa hiyo karihina kharaja almushrikuna, washirikina wakawa wametoka minha karihina ru'yat almuslimina, akiwa wamechukizwa kweli, yani wanatoka kiroho upande Waislamu baada ya kuona Waislamu wakiwa wanatufu na kuifanyia, yani kuizunguka ile Alkaaba. Naam, fadakhala almuslimuna bi aslihatihim aminina, Waislamu wakaingia wakiwa na silaha zao sawa sawa, kwa amani kabisa, kwa usalama, hawakutaka vita vyovyote na hakuna ambaye aliweza kuwapiga. Muhalliqina ruusahum wa muqassirina, sawa sawa, wakiwa wamenyoa vichwa vyao sawa sawa, na wakiwa wamepunguza nywele zao sawa. Thumma raja'u ba'da thalathat ayyam, kisha wakarudi baada ya siku tatu, kwa maana wakarudi kwenda Madina. Kwa maana yake hii ilikuwa ni uthibitisho kwamba Nguvu na utii wa Waislamu ama nguvu na utii wa Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliweza kufanya ibada ya wazi wazi mahali ambapo miaka michache iliyopita walifukuzwa Waislamu. Sawa sawa, eh? Sawa, eh? Kwa hiyo wao walikuwa na uwezo wa kuweza kufanya, ni nguvu ya Allah, lakini pia Waislamu walikubali kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu ambacho alichokuwa akiamrishwa. Kwa hiyo fadakhala almuslimuna biaslihatihim, Waislamu wakaingia wakiwa na silaha zao kwa usalama, wakaingia katika mji wa Makka wakiwa na silaha zao vizuri, muhallikina ruusahum, wakiwa wamenyoa nywele zao kwa wale wanaume, muqassirina ruusahum wa muqassirina, sawa sawa, eh? Na pia baadhi yao wakiwa wamepunguza nywele, yani haliqina ni kunyoa kabisa, nywele hazionekani, lakini muqassirina ni kupunguza. Thumma raja'u baada thalathat ayyam, kisha wakarejea baada ya kupita siku tatu, kwa maana wakatekeleza ibada yao and then wakarudi katika mji wa Makka, Madina. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yaliyoweza kujiri by that time. Nafikiri tutakuwa tumeweza kujifunza baadhi ya mambo hapo. Uislamu umetoka mbali sana, watu wamepambania mpaka leo tunakwenda, watu wanakwenda Makka. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambania sana mpaka sasa hivi watu wanakwenda Makka vizuri. Amekwenda kuwafukuza wale Makuraish ambao walikuwa wakifanya ibada zao chafu chafu katika ile sehemu, walikuwa wakifanya ibada za masanamu na kadhalika, lakini Mtume sallama alifanikiwa kuweza kuwafukuza, kuwatoa, na mpaka sasa hivi watu wanakwenda katika mji wa Makka wakiwa na amani vizuri bila shida yoyote. Na lakini Waislamu walijitolea kwa hali na mali, walipitia changamoto nyingi sana. Naam, kwa hiyo kama kuna mtu yeyote mwenye swali basi anaweza kauliza kwa haya ambayo nimeweza kuyaelekeza kwa muda huu. Kama kuna mtu mwenye swali aweza akauliza, lakini kama hakuna, inshallah tuweze kutamatisha hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Basi mimi nashukuru na nawatakia kila la kheri. Nafikiri Mustafa Books tumemaliza Suratul Mutaffifina, tumeishia pale, tumeshamaliza Suratul Mutaffifina mpaka mwisho, na kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi tumekimaliza pia, walillahi alhamd. Lakini pia tumemaliza kitabu cha fiqh pia tumekimaliza. Nafikiri kama itakuwa ni revision tu ndogo ndogo ambazo ya tutakuwa tunajaribu kuweza kuzi revise. Lakini pia kitabu cha niliki cha Khulasat Nurul Yaqin, kitabu cha sira hiki, inshallah tutajitahidi tuweze kumaliza before mwezi Novemba. Kwa hiyo pengine during the week nitakuwa na ingia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila mmoja anasoma na tuweze kumaliza kitabu hiki kwa wakati muayyan, kwa wakati mfupi na wakati sahihi kabla ya muda wa mitihani haujaja. Inshallah tuone tutakuwa tumeishia wapi kwa kadari za Allah tabaraka wa taala. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnaweza mkamsubiri ustadhi, atakuja atapiga simu kama atakuwa hadhiri kwa siku hii ya leo. Shukran sana, nashukuru.
Tukimwato tusubiri, tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia.